Mwongozo wa kujifunza Biblia, hili likiwa ni somo la 8, Agano huko Sinai. Leo ni Agosti 22, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Soma Ellen G. White, Sheria Yakabidhiwa kwa Israeli, ukurasa wa 312 hadi 325, na Uadui wa Shetani Dhidi ya Sheria, ukurasa wa 343 hadi 356, katika Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Mungu alikusudia kulifanya tukio la utangazwaji wa sheria yake kuwa mandhari yenye utukufu wa kutisha kulingana na tabia yake iliyotukuka. Watu walipaswa kuhimizwa kwamba kila kitu kinachohusiana na utumishi wa Mungu ni lazima kizingatiwe kwa kicho cha juu kabisa. Ellen G. White, Wazee na Manabii sehemu ya kwanza, ukurasa wa 313. Kanuni hii ya kumpa Mungu heshima ni halali leo. Inatokana na kufahamu ukuu, uweza na utukufu au ukuu wa enzi ya Mungu. Kuona utukufu wa Mungu kunajenga shukrani katika mioyo yetu na kushusha kiburi chetu. Kadiri tunavyouona utakatifu wa Mungu kwa ukaribu zaidi, ndivyo tutakavyotambua zaidi dosari katika maisha yetu na kutusababisha kuwa na kiu hata zaidi ya uwepo wake unaobadilisha na kutamani kuwa kama yeye zaidi. Na pia kujua jinsi tulivyo tofauti na alivyo na sheria yake takatifu kunatufanya tutegemee kabisa kifo mbadala cha Kristo kwa ajili yetu. Wakati huo huo, Yesu aliweka wazi kwamba tukimkubali Mungu kwa unyenyekevu kama Bwana na Mfalme wetu, amri zake si ngumu kutii. Mathayo 11:28 hadi 30. Kristo aliweka wazi kwamba sheria ya Mungu ina uhalali wa kudumu. Mathayo 5:17 hadi 20. Tunaposhika sheria za Mungu kwa upendo na kumshukuru kwa sababu ya wokovu aliotupatia bure, tunaweza kupata utimilifu wa uhusiano unaookoa pamoja naye, huku tukifurahia manufaa makubwa ya kushika sheria. Hata hivyo, ona maumivu na taabu vinavyotokana na kuivunja sheria. Tunaweza pia kufurahia uhakikisho wa kujua kwamba wokovu wetu unapatikana kwa Yesu, si kwa kushika kwetu sheria. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Maandalizi ya kupokea sheria yaliwasaidia watu kuelewa maana ya heshima waliohitaji. Leo katika kanisa na maisha ya kanisa letu, ni wapi kuna hali sawa ya sheria na kicho mbele za Mungu, au kwa namna fulani tumeipoteza polepole? Swali la pili. Tafakari zaidi kanuni hii ya agano, nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Hii inamaanisha nini kwetu leo na inapaswa kutufunuliaje kwa namna zote mbili, mtu mmoja mmoja na kama jamii ya watu kwa pamoja? Swali la tatu. Mungu anachotuamuru tufanye atatuwezesha kufanya. Ellen G. White anasema kwamba kila anapotoa maagizo anatoa uwezo wa kuyatekeleza. Christ's Object Lessons, ukurasa wa 333. Mtu anatekelezaje ahadi hii, dabar hii, kwa vitendo? Swali la nne na la mwisho. Tunapaswa kujibuje hoja iliyoenea tunayoisikia kwamba baada ya msalaba sheria imeondolewa? Katika hali nyingi, ni nini hasa wanachosema kimeondolewa? Na hiyo ndio inatufanya tufikie tamati katika somo la 8 la robo hii ya tatu, Agano huko Sinai. Mungu atubariki sote.